Da'watul muslim li akhihi, dua njema ya Muislamu kumwombea ndugu yake. An Abi Dardaa radhiyallahu anhu anna Rasulullah sallallahu alayhi wasallam kana yaqul da'watul mar'i al-muslimi li akhihi bi dhahri al-ghaibi mustajaba inda ra'sihi malakun muwakkalun kullama da'a li akhihi bi khairin qala al-malaku al-muwakkalu bihi amin wa laka bimithl, rawahu Muslim. Anasema imepokelewa kutoka kwa Abu Darda radhiyallahu anhu kwamba hakika Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam amesema anna Rasulullah, kwamba hakika Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam kana yaqul, alikuwa akisema katika maneno yake, da'watul mar'i almuslim, dua ya mtu Muislamu, li akhihi, kumwombea ndugu yake Muislamu, bi dhahri alghaibi, wakati wa kutokuwepo kwake, au bidhahari alghaib, kimoyo, kamwombea moyoni. Pia maana kumwombea kipindi yeye mwenyewe ikiwa hayupo, ukaa sehemu unamwombea dua mwenzako, Allahumma waffiqhu, ewe Allah mpe tawfik, Allahumma ansuru, Allah msuru fulani, Allahumma hdi, Allah muongoze fulani, Allahumma thabbithu ala alislam wa sunna, ewe Allah mthibitishe fulani katika Uislamu na sunna. Dua hii mustajaba, ni yenye kukubaliwa. Na anapoomba huyu bwana dua yake hii, inda ra'sihi malakun muwakkal, juu ya kichwa chake kunakuwa na malaika aliyewakilishwa na Allah. Malaika maalum huyu anawatafuta wale ambao wanaombea ndugu zao dua wakiwa hawapo, au bidhahri lghaib, kwenye moyo. Kullama daa li akhihi, kila pale anapoomba dua njema kumwombea ndugu yake, kullama daa li akhihi bikhairi, kila pale anapokuwa anamuombea ndugu yake dua ya kheri, qala almalaku almuwakkalu bihi, anasema yule malaika aliyewakilishwa kwake na Allah, anasemaje? Anaitikia amin. Wewe ukiomba ukisoma dua, malaika yule anaitikia amin, walaka bimithlin, na wewe upate mfano wa hayo uliomuombea. Utaangalia wewe umeomba, malaika katika amina, na amina malaika baada yake anasema na wewe upate hayo hayo, na wewe malaika na kuombea dua. Na malaika hawa hawamwachi Allah, na miongoni mwa asbab ambazo hupelekea kukubaliwa dua mtu kutokuwa na maasi, na malaika hana asi hata moja, hata moja, wala hawalijui. Kwa hiyo himizo watu kuombeana dua nzuri, kuombeana hidayah, kuombeana thabat, kuombeana ponyo. Mtu anaumwa, Allahumma shfih, Allahumma shfih, na mfano wa dua kama hizo. Na yule ambaye atafanya hayo kwa ikhlas na nia, basi afahamu kwamba juu yake kuna malaika anaitikia amin, na yeye pia atamwombea mfano wa yale ambayo amemwombea ndugu yake.